Hii ndiyo Yanga ya vikombe, Yanga ya Engineer Hersi, Yanga ya Ali Kamwe, Yanga ya kocha Manqoba Mngqithi, Yanga ya Albert Kangwanda, Yanga ya Maxi Mpia Nzengeli na Yanga ya jeshi yao yao. Hii ndiyo Yanga ambayo imeisumbua Simba. Albert Kangwanda ameweza kuipatia Yanga bao la ushindi, bao lililowapa kikombe cha kwanza cha kufungua msimu mpya wa 2026-27, msimu mpya wa NBC Premier League. Yanga imepata ushindi huo kupitia Albert Kangwanda, mwamba kutoka Zambia, maestro huyo amewapa ushindi huo, ushindi wa goli moja tu na kupata kikombe hicho cha kwanza, huku pia wapinzani wao wakiwa wanaondoka vichwa chini. Walianza kwa pupa, walianza kwa spidi kali Simba Sports Club kiasi kwamba waliichanganya Young Africans ndani ya dakika 15 za kipindi cha kwanza. Young Africans walipagawa, lakini baada ya Maxi Mpia Nzengeli kuidominate katika eneo la midfield, ndipo akaituliza Young Africans na Young Africans ikadominate ule mchezo na ikapata ushindi wa goli 1-0. Total dominance ambayo imefanywa na Young Africans ndiyo imefanya Young Africans wenyewe kubeba kikombe cha kwanza cha msimu huu cha kupata msimu mpya wa 2026-27. Lakini pia Young Africans inasemekana wanataka kubeba back to back tena, wanataka kubeba kikombe cha ligi kuu nchini hapa kwa mara ya sita mfululizo, lakini pia wanahitaji kufika robo fainali ya kimataifa, yani kwenye CAF Champions League. Na kweli kikosi chao kina deserve kwa sababu kuna quality players wakina Peter Shalulile, wakina Albert Kangwanda, wakina Hussein Zakwan, Maxi Mpia Nzengeli na wengineo wote. Hiki ni kikosi chenye standard, kikosi cha gharama kubwa. Wamesema usajili mpya wametumia takriban bilioni 15 kwenye usajili wao, na ndio maana wanaonesha kweli pesa zinafanya kazi, pesa hazikai benki. Mwamba kabisa Albert Kangwanda anaipa ushindi Young Africans na kuwa kama star mpya katika klabu ya Young Africans.